Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala bayna al masajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها السادات الكرام، ndugu zangu kina baba kadhalika kina mama ambao mmehudhuria katika dua ya leo. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na akatuazima pumzi ya kuidiriki siku ya leo. Kwani mwanadamu anapoweka mipango yake sawasawa, kisha mipango hiyo ikaafikiana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu huwa anahisi fahari na hujiona kuwa amepewa neema kubwa. Basi mimi na nyinyi kwa fursa hii ndogo tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumepewa neema kubwa na lazima tuhisi fahari. Hivyo ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Dua ya leo inakwenda kwa unwani dua Jibril alayhi salam, na tumekuwa tukiizungumza takriban wiki nzima kupitia Radio Iqra 101.1, lakini ni dua ambayo itaambatana na mafuta ya nyota, Nyota Oil au Star Oil. Na tulitangaziana kwamba mafuta haya kulingana na umuhimu wake pisi 250 tutazitoa bure, lakini pia wale ambao hawakuwahi kuchukua namba, hawakubahatikiwa kuchukua namba, mafuta hayo yatatolewa kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Na wala usihuzunike, usisikitike kuisikitikia hiyo shilingi 10,000 yako, kwani tunakuletea kilicho bora kabisa, na huenda biidhnillahi alkarim ikawa ndiyo sababu ya kujikwamua, ya kujikomboa kutoka katika dimbwi la mashakil na kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni inshallah. Suala la kutumia dawa katika Uislamu ni suala mashuhuri, ni suala maarufu, lakini vile vile jaizan aqlan wa shar'a, ni suala linalojuzu kiakili na kisheria. Akili tu inakuambia kwamba kutumia dawa ni jambo ambalo linakubalika. Sikuambii sheria, maneno ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maumbile ndivyo yanavyoelekeza maumbile yako wewe mwanadamu. Ukishakuwa unalo tatizo, maumbile yanakutuma wewe lazima utumie nini? Utumie dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alifuatwa na maswahaba wake, wakamwambia, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Jawabu la Mtume lilikuwa tadawau ibadallah, Peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea nini? Dawa. Haya ni maneno ya Mtume, Mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hatamki kwa matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado maswahaba walimfuata tena Mtume, wakamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadha ruqyan nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay. Ewe Mtume wa Allah, tunataka utuambie hizi dua tunazosomeana hizi ruqya tunazofanyiana na hizi dawa tunazopeana na kinga tunazofanyiana, hivi huoni ya Rasulullah zinapingana na kadari ya Mungu? Mungu amekukadiria wewe upatwe maradhi, unakwenda kuomba dua akuondoshee hayo maradhi, unatumia dawa ili maradhi yaondoke, unafanya kinga ili mabaya yasikufike, na kati Mungu amekusha kukadiria. Ya Rasulullah, huoni kwamba tunapingana na kadari ya Mungu? Mungu kakadiria jambo, wewe unakwendaje kuliondosha kwa dua, kwa dawa? Sikilizeni majibu ya Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hiya min qadarillah, hizo dua munazosomeana hizo na hizo dawa munazopeana na hata kinga mnazofanyiana na zenyewe ni kadari ya nini? Kadari ya Allah. Yeye ndiye aliyekadiria matatizo yatufike, na yeye akakadiria tuombe dua na tutumie dawa ili matatizo afanye nini? Yaondoke. Kwa hiyo hapa tunafanya kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katukadiria matatizo, katukadiria maradhi, lakini vile vile akatupa dua na dawa ili yaweze kuondoka hayo maradhi. Ukimwona mtu anadharau dua, ukimwona mtu anadharau dawa, huyo hayajamfika. Lakini kama yatamfika, wallahi dua hizi anaweza kuziijia kwa kutambaa. Na wakati mwingine anaweza akatafuta dawa hizi zinazotolewa asizipate. Kuna dawa fulani iliwahi kumsaidia fulani, anaitafuta lakini asiipate. Dua si jambo la kudharau, dawa si kitu cha kudharau. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya watu wanasema kila wiki dawa, kila wiki dawa, kila wiki dawa, kwa sababu watu wabaya hawachoki. Wewe unasema kila wiki dawa, lakini wabaya kila siku wao wanapanga mbinu mpya ambazo wao wanaziita kuwa ni up to date, zinakwenda na wakati. Namna gani watakuharibieni afya, lakini namna gani watakuharibieni maisha yenu kila siku. Wewe unasema kila siku, kila wiki dawa, lakini mtu mbaya yeye kila siku anapanga njia za kukuangusha wewe. Tunakuwa tumelala naumatul ghafilin, ule usingizi wa kughafilika, ambapo watu wabaya hawaulali huo usingizi. Kwa hiyo mnapokuja katika viwanja hivi vya makongamano ya dua, mnakuwa mmefanya jambo kubwa sana. Na kama Allah anakujalia wasaa, unatumia dawa, unakuwa umefanya jambo kubwa. Na ndio maana huwa tunazingatia, wapo ambao wana uwezo wa kununua dawa, lakini wapo ambao hawana uwezo wa kununua dawa. Mtu ambaye hana uwezo wa kununua dawa lazima atathamini jambo, atawahi ili aweze kupata dawa bure. Kwa leo tutatoa pisi 250 mafuta ya nyota bure kwa wale ambao wamebahatikiwa, wamejaaliwa kupata namba. Mafuta ya nyota yana kazi kubwa. Kwanza yanafanya kazi kama lilivyo jina lake. Nyie msione kwamba dawa inaitwa mafuta ya nyota, yani imeitwa tu. Hapana, baada ya kufanyika utafiti na majaribio ikaonekana dawa hii inafanya kazi kama lilivyo jina lake. Zamani tulikuwa tuna dawa inaitwa dakika tatu, eh?
Ukiwa na maumivu ukiimeza ile, baada ya dakika 3 yale maumivu yanafanya nini? Imeitwa hivyo kwa sababu yani inafanya kazi kulingana na jina lake. Ndivyo yalivyo haya mafuta ya nyota, yanafanya kazi kulingana na jina lake namna lilivyo. Cha kwanza kabisa, yanasafisha nyota. Hilo ndilo jambo la kwanza. Na tunaposema nyota inachafuka, wengi huwa hawaelewi, wanadhani ni nyota hizi za mbinguni. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomuumba mwanadamu na akazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake, tunaambiwa yuladu ala alfitra, anazaliwa katika umbile lililokuwa safi, umbile lililokuwa zuri, akiwa hana nuksi, kiwiliwili chake kina nuru. Lakini sasa anapoingia katika ulimwengu huu wa fujo, ulimwengu huu wa vurugu, watu wanaanza kumhusudu toka akiwa mtoto mdogo. Utasikia tu hata hajafanana na babake, huyu naye kajiona amezaa. Yaani mtoto anaanza kuhusudiwa Mtoto kinyago tayari wanaanza kumsemea maneno mabaya, anahusudiwa, anadhuriwa kwa macho. Ndio kwanza tu kazaliwa. Kuna wengine wanakuja hospitali kukutazama si kwa lengo zuri, wanakuja tu kutazama amezaa nini, tayari mtoto anaanza kuhusudiwa. Ni ulimwengu wa fujo huu, ulimwengu wa vurugu huu. Anaanza kuchafuliwa mtoto akiwa bado mchanga, na huenda yale madhara yanayotokana na husuda, madhara yanayotokana na macho, huenda yakaanza kumwathiri toka akiwa mtoto mdogo. Ndio utakuta kuna baadhi ya watoto wanazaliwa wakiwa wazima kabisa, lakini baadaye anaanza kubadilika taratibu, anakuwa mlemavu, anazaliwa anaanza kutembea ghafla, hatembei. Anazaliwa anasikia ghafla, anapoteza usikivu. Anazaliwa anaona, ukifanya ishara fulani macho yanafuata, lakini baadaye anakuwa haoni. Haya madhara yanaweza yakamkuta mtoto baada tu ya kuwa amezaliwa. Japokuwa yapo madhara mengine yanaweza yakamkuta mtoto akiwa tumboni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri min al-insani majra dammi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Kwa hiyo shetani anaweza akakuvaa wewe mama na akamuathiri mtoto wakati yuko katika uterus, kwenye qararu makin. Anakaa shetani mahala ambapo kunafanyika characteristic body, anaanza kumuathiri mtoto kidogo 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 mpaka mtoto anazaliwa akiwa mlemavu. Vitu kama hivyo vipo. Sasa leo tumekuandalieni mafuta haya ya nyota, yanafanya kazi kama lilivyo jina lake kwa wale ambao nyota zao zimechafuliwa. Kuchafuliwa kwa nyota kama nilivyoeleza ni ule mwili wako kukosa nuru, ima kwa sababu ya miguso ya kichawi umerogwa, au miguso ya mashaitani wamekukumba, au tayari watu wamekuhusudu, wamekudhuru kwa macho. Na kwa bahati mbaya wengi wetu tunalidogesha suala la hasadi, suala la vijicho tunadogesha, tunaona kwamba ni swala dogo sana. Wengi wetu tunatazama uchawi na mashetani, kumbe hii husuda na vijicho ni kubwa zaidi kuliko hiyo miguso ya kichawi na miguso ya kishetani. We mtazame mwanadamu wa kwanza aliuawa kwa sababu ya husuda. Tunasoma katika kisa cha Qabil alipomuua Habil, ilikuwa ni kwa sababu ya husuda tu. Nabiullahi Adamu alayhi salam alikuwa na kawaida kwa siku moja kuzaa watoto wanne. Wawili anawazaa asubuhi, mwanamke na mwanamume, na wawili anawazaa jioni, mwanamume na mwanamke, kwa ajili ya kujaza ulimwengu. Hiyo ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Asubuhi akazaliwa Qabil na ndugu yake Iklim. Jioni akazaliwa Habil na ndugu yake Layudha. Amri ilikuwa huyu kaka wa asubuhi huyu anamuoa yule dada wa jioni.
Na yule kaka wa jioni anamuoa huyu dada wa asubuhi. Kabil akasema, mimi ndugu yangu mzuri, naoa ndugu yangu mimi. Sikubali kumuoa dada yako. Haiwezekani, hii ni amri, ni mafundisho haya. Walipobishana, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha wahai kwa Nabiullahi Adamu alayhi salam, waambie wapeleke sadaka mlimani. Huyu Kabil yeye alikuwa ni mkulima na huyu Habil alikuwa ni mfugaji. Kabil akapeleka ngano zilizochoka choka, yani akapeleka sadaka ambayo si nzuri, lakini Habil akapeleka kondoo aliyenona. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anawakubalia dua wale wacha Mungu. Kwa hiyo ukiona hii haifai ndio unampa Mungu, Mungu hawezi kukubalia. Nabiullahi Adam akamwambia, yeyote ambaye moto ukija ukala ile sadaka, basi ndiye atakayemuoa huyu binti ambaye nyinyi mnamgombania. Basi moto ukaja pale mlimani ukatafuna ile kondoo ya Habil. Ikawa huyu Habil anamuoa sasa ndugu yake, Habil anamuoa ndugu yake Kabil. Huyu Kabil akachukia, husda ndipo ilipoanza. Mahalu shahidi ninapotaka mimi kukujulisheni kwamba husda ni kitu kibaya sana. Kachukia huyu Kabil akamwambia, mimi nitakuua wewe. Na kweli alichukua jiwe, kamkuta nduguye amelala, akampiga nalo kichwani, ikawa ni sababu ya kupoteza nini? Husda inaua. Mkiwaona nyinyi wachawi hawa hawakujiunga katika mashirika ya uchawi isipokuwa baada ya husda tu. Mimi nitakapopata uchawi, mimi ni mtu mbaya sana, anasema hivyo. Sababu anachukizwa tu na neema walizonazo watu. Hapendi kuwaona watu wana afya njema, wanafanikiwa katika mali, wanafanikiwa katika biashara, wanafanikiwa katika ndoa. Yeye anatengeneza chuki, hasad, husda inamuingia. Jambo hilo linamsukuma kwenda kujiunga katika mashirika ya kichawi, husda. Lakini kijicho ni mtu anapokutazama kwa neema uliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza akakutazama kwa mambo mawili au katika moja miongoni mwa mambo mangapi? Ima anafurahishwa na ile neema na anakuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kupata hiyo neema. Na ima anaweza akakutazama anachukizwa na ile neema uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mafundisho ya Mtume yanasema hivi, ikiwa utamtazama mtu na ukapendezwa na ile neema alionayo, usitumbukiwe na nyongo, unatakiwa umuombee dua. Usipomwombea dua anaweza akapata madhara. Sasa kama madhara yanaweza kukukuta kwa mtu ambaye amekutazama na akafurahishwa na neema yako na akapendelea ile neema iendelee, kama unaweza ukapata madhara kwa macho ya aina hii, vipi yule anayekutazama akatumbukiwa na nyongo kisha akatamani ile neema ikuondokee? Madhara yake ndio yanakuwa ni makubwa zaidi. Na ndio maana Mtume akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kudra ya Mungu namna kilivyo na madhara. Mmepita mitaa mingapi huko wakati mnakuja hapa? Mitaa mingapi mmepita? Ni macho ya watu wangapi yamekutazameni? Yapo yaliyokutazameni kwa kheri, lakini kuna macho mengine yamekutazameni kwa shari. Sasa yale yaliyokutazameni kwa shari ndiyo yanachafua nyota jamani, yanaondoa nuru. Kwa lazima nuru irejeshwe kwa dawa, kwa sababu hakuna kosa kutumia nini? Kutumia dawa. Kwa wale watakaojaliwa kupata mafuta haya ya nyota, tutawapa maelekezo namna gani wanayatumia. Lakini kuna hii miguso ya kishetani hii ambayo inachafua nyota. Miongoni mwa mashetani wanaoongoza kuchafua nyota ni hawa jini mahaba. Na kwa bahati mbaya wengi mmekumbwa na jini mahaba. Na kuna sababu tu za kumkaribisha jini mahaba ili akuvae kirahisi. Na hasa kwa wale wanaopenda kujitazama sana kwenye vioo. Unamkaribisha jini mahaba. Na huenda ukajihusudu wewe mwenyewe, kwa sababu unapojitazama kwenye kioo huenda ukajihusudu. Sasa kama inawezekana mtu kujihusudu kwa macho yake mwenyewe, inakuwaje kwa macho ya mtu mwingine?
Maana kuna baadhi ya watu wamejihusudu wao wenyewe kwa kujitazama vioni tu, kwenye vioo. Mtu anajitazama kwenye kioo anajihusudu mwenyewe. Kamaliza kuoga, hajavaa nguo, anajitazama kwa mbele hivi, anageuka na nyuma, anajitazama. Wala hasemi mashallah nimeumbika, hasemi. Akijitazama nyuma mzigo upo, hasemi nimeumbika. Matokeo yake anajidhuru yeye mwenyewe. Sasa kujitazama kwenye kioo mara nyingi sana kunamkaribisha jini mahaba. Lakini kuna mwingine akiingia bafuni kuoga ni masaa matatu, kumbe humo humo ndio inakuwa ni sababu ya yule jini mahaba kumvaa, kwa sababu hawa viumbe wanatamani kama vile ambavyo anaweza kutamani mwanadamu. Sasa ukimtega shauri yako, anategeka kweli. Vitu kama hivi vinakaribisha jini mahaba. Kwa miongoni mwa viumbe ambao wanaondoa mvuto, wanachafua nyota ni jini mahaba. Na dalili za jini mahaba siku zote tumekuwa tukizieleza. Ni mtu amelala, kama ni mwanamume anaota anafanya tendo la ndoa na mama yake mzazi, au na dada yake alozaliwa naye, au na shangazi yake, au na mke wake. Wamelala kitanda kimoja na mkewe, lakini yeye anaota anafanya tendo la ndoa. Au anaweza akaota anafanya tendo la ndoa na jirani yake au na mfanyakazi mwenzie. Qad asabahu shaitanu ma tusamma bil ashiqi. Mwanamume huyu tayari amekwishakumbwa na jini mahaba, tena jini mahaba anayeitwa ashiqun. Jini mahaba wanatofautiana bana. Wewe ukiota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua, mama yako au dada yako au mumeo, basi wewe umepatwa na jini mahaba anaitwa ashiq. Kama ni mwanamke ataota anafanya tendo la ndoa na baba yake mzazi na kaka yake na mumewe na mtu alozaliwa naye, mtu anayemjua. Pia mwanamke huyu ana jini ambaye ni ashiq. Sasa hawa wanachafua nyota hawa. Unakuwa wewe huna thamani, utadharauliwa mpaka na mtoto mdogo ambaye hajui unacho au hauna. Wewe mwenyewe utaanza kujifanyia tathmini, huyu mtoto mdogo hajui mimi ni maskini, tajiri, ninacho sina, kwa nini anidharau, kwa sababu gani? Kumbe tayari nyota yako imechafuliwa. Jini mahaba huyu. Lakini wapo ambao kina mama wanaota wakiwa ni wajawazito, wengine wanajifungua, wengine wananyonyesha. Pia hizi ni dalili za jini mahaba. Tena jini mahaba anayeitwa ashiq. Na kwa bahati mbaya, wewe mwanamke ambaye unaota ukiwa mjamzito, unaota ukiwa unajifungua au unanyonyesha au unalea, inawezekana kabisa umezaa na jini mahaba. Tofauti iko sehemu moja tu, yule mtoto ule mzaa analelewa katika ulimwengu wa kijini, halelewi katika ulimwengu wa kibinadamu. Kwa hiyo unakuwa unaletewa wewe kwenye ndoto, unamnyonyesha, unamlea, unaota wewe ukiwa mjamzito, kumbe unajifungua. Na kwa bahati mbaya kabisa kuna wengine hata kushika ujauzito inakuwa ni shida. Unashikaje ujauzito hali ya kuwa jini mahaba amekufunga? Wewe unazaa ujinini, unawezaje kuzaa katika ulimwengu wa kibinadamu? Wengi wamezunguka, anatumia dawa za chango lakini hafanikiwi, anakwenda hospitali anasafishwa. Kila akiingia kwenye mechi mume akishafunga goli ola, kumbe ni jini mahaba, yeye anadhani ni chango. Sasa ndio maana tunaamua kuleta dawa kama hizi ili zikusaidieni. Hizi ni dawa mbadala, na siku hizi watu wanapenda sana kutumia dawa mbadala kwa sababu zinawasaidia kuliko dawa nyinginezo. Kwa hiyo mafuta ya nyota yanasafisha nyota, wale watu ambao nyota zao zimechafuliwa kwa sababu ya jini mahaba. Na kuna wengine wameolewa kabisa na jini mahaba, wapo walioolewa, lakini ndoa hii kwa sheria ya dini sio ndoa, ni kama vile wanazini tu, kwa sababu kuna ndoa bila khiari. Lakini yeye jini mahaba kamfanya kuwa ni mke, na kuzaa na jini mahaba ni jambo linalowezekana. Tunaporejea katika kitabu kinachoitwa Qisasul Anbiyai Almusamma bil Araisi, kitabu hicho Mwanawachuoni ameweka humu akasema hata yule Balqis ambaye aliolewa na Nabiullahi Suleimani ibn Daudi alayhi salam, mmoja katika wazazi wake alikuwa ni jini na mzazi wake mwingine alikuwa ni binadamu. Tofauti iliyopo pale, alipozaliwa Balqisi alilelewa katika ulimwengu wa kibinadamu. Sasa leo hii mnazaa sana, lakini watoto wenu wanalelewa katika ulimwengu wa kijini. Na unapokuwa na mguso wa jini mahaba, kama si wewe kumchukia mume, basi mume atakuchukia wewe. Na kama ni mwanamume, kama si kuchukiwa na mke, mke atakuchukia wewe. Tumewahi kushuhudia mtu anakuja, shekhe, mimi mume wangu namchukia kweli kweli. Akiwa mbali namkumbuka, namtamani, nampigia simu, tunaongea, tunacheka, lakini nikishasikia tu anagonga hodi, tayari pale pale hasira. Na akinipitia karibu namsikia ananuka harufu kama beberu beberu hivi, harufu ya beberu, hataki kumuona. Haya ndiyo madhara yanayotokana na jini mahaba. Kuna mama mmoja aliniita nende nikaiamue kesi na mke wake. Hili ni waqi, ni tukio ambalo limetokea kweli. Na mimi mara nyingi nilikuwa nikimshauri yule bwana, mkeo ana jini mahaba, hii ndoa itakuwa ina shida, jitahidi umshughulikie mkeo. Haya anayoyafanya kuna nguvu fulani inamsukuma kuyafanya. Sasa siku moja nimeitwa ni kwenda kuisuluhisha kesi hiyo. Yule mama analalamika, anasema mimi nimelala nimeota huyu amekwenda na wafanyikazi wenzie kule, wameenda guest, kafanya uchafu huyu. Nikamwambia ndoto wakati mwingine anayekuotesha ni shetani kwa ajili ya kutaka kuleta farka mama. Usiamini sana ndoto. Anasema hamna shekhi, wewe unamtetea huyu kwa sababu ni mwanaume mwenzio. Basi wakati tunaendelea na mazungumzo, yule mwanamke alipiga ukelele mmoja, ni ukelele ambao unatisha, unaweza ukakimbia. Kisha akalia. Baada ya kulia akanambia, shekhe, hizi nguo chafu ndio alizoingia nazo guest huyu, chafu hizi, sisi hatutaki uchafu. Akazivue azichome moto, akazivue azichome moto. Yule bwana wakati anashangaa shangaa, anamwambia hutaki kuvua, hutaki kuchoma moto? Basi ilichukuliwa sturi pale, akarushiwa yule mwanamume pale, akainama, ikaenda ikapiga TV. Yule bwana anauliza, shekhe, vipi nikavue nichome? Nikamwambia kachome. Sasa wewe unafikiri ule moto unauzima vipi ule moto? Jamaa akaenda kavua zile nguo, kaziweka pale nje, kazitia kiberiti, zinateketea taratibu. Jamaa anazitazama nguo zake, maana anazipenda na zilikuwa ni nguo za thamani kweli kweli. Lakini baadaye wakaja kukubaliana na mimi kwamba huyu mwanamke ana mguso wa jini mahaba. Tukamshughulikia, tukamtibu, tukampa mafuta. Miongoni mwa mafuta tuliompa mafuta haya ya nyota. Mpaka leo anaishi vizuri, lakini ndoa yao ilikuwa inafikia ukingoni. Kwa ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya miguso ya jini mahaba. Sasa miongoni mwa kazi ambazo zitafanywa na mafuta haya ya nyota ni kuondoa jini mahaba. Na baada ya kumuondoa jini mahaba, mafuta haya yanasafisha nyota, yanatia nuru. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie kabuli kwenye mafuta haya ili watu wafanikiwe, tusemeni inshallah. Lakini mafuta ya nyota yanafungua vifungo. Leo nitazungumza aina 5 ya vifungo ambavyo vitafunguliwa na mafuta ya nyota. Kifungo cha kwanza ni kile kinachoitwa rabtul mani'i. Hiki ni kifungo jamani. Rabtul mani'i. Rabtul mani'i ni nini? Wa huwa an tuhawila almar'atu man'a zawjiha. Ni mwanamke anapotakiwa na mume katika tendo la ndoa, yule mwanamke anakuwa hataki kabisa. Yani mwanamke anapotakiwa na mumewe katika zile kazi zetu za usiku zile, anakuwa hataki kabisa. Hiki ni kifungo, wala we mwanamume usije kumlaumu mke. Yawezekana kabisa ana kifungo cha jini mahaba au ana kifungo kinachotokana na uchawi.
Hii inaitwa rabtul mani. Tutakuelekeza mafuta ya nyota unayatumiaje wewe mwenye tatizo hili. Lakini aina ya pili ya kifungo, rabtu taballudi, wa huwa an yatamarkaza aljinniyu almuwakkalu bisihri fi markazi alahsasi fi mukhi almar'ati au mukhi rajuli. Kifungo hiki jini anakuvaa, akishakuvaa yule jini anakwenda kwenye ubongo, anakaa kwenye kile kituo kinachotafsiri hisia. Inawezekana anaweza kwenda kwenye ubongo wa mwanamume au ubongo wa mwanamke, katika kile kituo kinachotafsiri hisia. Fa idha arada ar-rajulu au al-mar'atu an ya'tiya zawjataha, mwanamume au mwanamke anapotaka kulikaribia lile tendo la ndoa, afqadaha aljinniyu al-ahsas, yule jini anamkosesha hisia. Ndio kuna wale wanamume, nikiwa peke yangu huku shehe niko vizuri, lakini kisha ukaribia ule mlima Kilimanjaro mambo yanaharibika. Kesi kama hizo tunapokea sana. Yaani yeye akiwa pembeni huku yuko vizuri kabisa yani. Na kama ataamua kujistarehesha mwenyewe anaweza kujistarehesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kile kitendo tu kishakaribia ule mlima Kitonga tayari mambo yanaharibika. Hii tunasema afqadahu aljinniyu la ahsas, yule jini amemkosesha hisia za tendo la ndoa, na hiyo ni fedheha kubwa. Mafuta ya nyota yanakwenda kuondoa hali hiyo. Kadhalika mwanamke anaweza akakoseshwa hisia za tendo la ndoa, na akishakoseshwa hisia za tendo la ndoa, badala ya kuhisi ladha na starehe anahisi maumivu. Kifungo hiki kinaitwa rabtu taballudi. Tutakuelekezeni mafuta ya nyota mtayatumiaje kwa ajili ya kuondosha hii. Wewe mwanamume ambaye ukiwa nje uko sawa, lakini ukishakaribia tu ile shughuli mambo yanaharibika. Pia tutakuelekeza mafuta haya unayatumia vipi. Lakini aina ya tatu ya kifungo ni kile kinachoitwa rabtu nazifi, na hiki kinawahusu kina mama, nisikilizeni vizuri. Ni kifungo kinachoitwa rabtu nazifi. Idha arada ar-rajulu an ya'tiya zawjatahu, ni mwanamume anapotaka kumuingilia mke wake, sababa laha nazifan shadida, anamsababishia kuvujwa na damu nyingi. Yaani kuna watu wanavujwa na damu wakati wa tendo tu. Ni kifungo hiki. Uchawi au shetani anataka kuvuruga ndoa yenu, ili mwanamume aseme mambo gani sasa haya? Kakustahi sana mwanamume anaoa mke mwingine, lakini hana uwezo wa kuoa, atakupa talaka. Yaani wakati wa kitendo tu tayari wewe unaanza kuvujwa na damu, mfano wa damu za hedhi. Wapo kina mama kama hao. Mafuta ya nyota yanawafaa sana. Na ukishavujwa na damu wewe, fala yatamakanu lirajuli min ityani, mwanamume anakuwa hawezi sasa kufanya lile, tunatafanyaje? Anakuwa hawezi. Na mahala ambapo panafanyika jambo hilo ni sehemu moja tu, labda upituke mipaka ya Mungu, na ni jambo hili haramu na lina madhara makubwa sana. Hiyo ni aina ya tatu ya kifungo. Lakini pia kuna rabtul insidadi, na chenyewe ni kifungo hiki. Ni pale mwanamume anapotaka kumwingilia mkewe, wakati anakurubia tu lile tendo lile, wajada saddan mania amamahu, anakuta kuna kitu kinamzuia. Kitu chenyewe mfano wa jinyama fulani hivi linafunga kabisa ile njia. Wajada saddan mania amamahu min al-lahmi, anakuta kuna jinyama limefunga pale. Fala yastati'u an yakhtariqahu, mwanamume kadiri atakapojitahidi hawezi kulitoboa au kupenya penya, hawezi tena. Fala yanjaha maliyata liliqa'i aljinsia, tendo la ndoa linashindikana. Na mwingine anaweza kuwa hana jinyama hilo, lakini mwanzo wataanza vizuri, lakini kadiri shughuli inavyoendelea unapatikana ule ukavu, matokeo yake panafunga kabisa. Kilazimisha mtachubuana. Hiki ni kifungo hiki, inashindikana kabisa, mambo yanakuwa hayawezekani. Wapo watu wana kifungo cha aina hiyo. Tutawaelekeza pia mafuta haya ya nyota watayatumia vipi. Lakini kifungo cha tano ni kile kinachoitwa rabtu taghawiri.
Sasa hiki kinawahusu wale mabinti, na sidhani kama hii leo tuna mabinti wa aina hiyo. Zamani walikuwepo, zamani walikuwa wanafungwa hiki kifungo kinachoitwa rabtu at-taghawiri. Wa huwa an yatazawaja ar-rajulu binta bikra, ni mume anakwenda kuoa mwanamke ambaye ni bikra, anaamini hajafanya ule mchezo mbaya. Fa idha arada an yatiyaha, mwanamume anapotaka kumwingilia tu yule mwanamke ambaye ni bikra, yukhayalu ilaihi annaha kathaib, anakuja sheitani anajifananisha mbele ya yule mwanamume, anakutwa yule mwanamke si bikra. Na haya mambo yako Arabuni sana, ndoa zinavunjika. Mmenidanganya, mwanamke ni bikra, kumbe sio bikra, anaamua kutoa talaka, kumbe ni shetani kaja. Wakati wewe unafanya lile tendo la ndoa, kajifananisha yeye, unamuona mwanamke si bikra, mnasema mmeniuzia mbuzi kwenye gunia, mtu anapiga talaka. Lakini huku kwetu sisi Afrika hatujali, kwa sababu kuwapata hao ni nadra. Watoto wanaanza mchezo mchafu wakiwa wadogo sana, lakini wenzetu kule Arabuni wanazingatia sana mambo haya. Hizi ni aina tano za vifungo. Kama wapo wenye mashakili haya, wajitahidi wapate mafuta haya ya nyota. Lakini pia mafuta haya ya nyota yanakwenda kuondosha matatizo ya sihru tafriqi, uchawi unaoleta farka kwa wanandoa, na kuna dalili zake. Moja miongoni mwa hizo dalili, inqilabul ahwali faj'atan min alhubbi ila albughdhi. Wanaweza wakawa wanandoa wanapendana mume na mke, lakini ghafla hali imebadilika kutoka kwenye mapenzi kwenda kwenye chuki, wanaanza kuchukiana ghafla tu. Pia yawezekana ikawa ni sihru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka. Lakini dalili nyingine, suu dhanni wa suu tafahumi, ni kudhaniana vibaya, ni kudhaniana na suu tafahum, kutokuelewana. Yani mume anamdhania vibaya mke na mke anamdhania vibaya mume, ugomvi unazuka, inakuwa ni sababu ya kuachana. Au inawezekana mume anazungumza neno kwa nia nzuri, yule mke analitafsiri vibaya, ugomvi unazuka, inakuwa ni sababu ya kuachana. Hii inaitwa sihru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka kwa wanandoa. Tutakuelekeza vile vile mafuta ya nyota unayatumiaje. Lakini vile vile tunaambiwa tajsimu wa ta'dhim asbabil farqa, kukuzwa sababu za faraka. Yani jambo dogo linakuzwa kuwa ni kubwa, watu wanaachana. Pia ni sihru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka. Au wewe mwanamke, yawezekana kabisa akasawirishwa mume wako kwa sura ya adui, na ili hali ni mpenzi wako, ni kipenzi chako na ni mwema kwako, lakini wewe ukawa unamuona ni adui. Au mwanamke akasawirishwa mbele yako wewe mwanamume ukawa unaona ni adui, ikawa ni sababu ya kumwacha. Haya mambo yanatokea sana kwenye majumba. Kwa hiyo tujitahidini kwa sisi ambao tuna matatizo kama haya na yanayofanana na haya kupata mafuta ya nyota, yatakwenda kutusaidia, tusemeni inshallah. Mafuta ya nyota yanafungua vifungo katika biashara, yanafungua vifungo katika milango ya mali, lakini pia yanaenda kurekebisha ile milango ya ahadi. Wapo wanaoahidiwa sana, lakini kila anachoahidiwa mtu hakitimii. Tutakuelekeza kadhalika mafuta haya ya nyota unayatumia vipi kwa ajili ya kurekebisha mambo hayo. Baada ya kuyasema hayo, tutaingia kwenye dua. Baada ya kuwa tumegawa haya mafuta ya nyota, tutaingia kwenye dua. Lakini ningeomba kwa wale ambao wana shida ya kuchukua sasa mafuta haya ya nyota, ni fursa ambayo mimi nitawaita waje wachukue, na tutapeana maelekezo baadaye. Na pisi mimi ninazo chache sana. Ukiona hili rundo ni zile za bure kwa wale wenye namba chache sana, ndio nimeweka kwa ajili ya wale ambao watanunua. Lakini hawa watakaonunua nitawapatia na dawa inayoitwa Sultani Poda. Kuna dawa inayoitwa Sultani Poda. Vitu vilivyoingia humo vinatoka Mashariki ya Kati. Ni dawa yenye harufu nzuri, Lakini dawa hii nitakuelekeza vile vile unaitumiaje na mafuta ya nyota. Sultani Poda inakwenda kushirikiana na mafuta ya nyota. Sultani Poda itakufanya wewe uwe ni mfalme katika biashara yako, itakufanya wewe uwe sultani kwenye familia yako, itakufanya uwe sultani katika jamii. Ni dawa muhimu sana. Hii siuzi hii, ukinunua hapa mafuta ya nyota nakupatia yenyewe bure Sultani Poda. Jambo ambalo kwa wewe ambaye umechukua namba huwezi kuipata hiyo. Wewe utapewa, tulitangaziana ni mafuta ya nyota tu. Sije kuniambia shehe mimi Sultani Poda sijapata. Tulisema ni mafuta ya nyota tu. Na ndo siku zote huwa nakuelezeni jiandaeni. Kwa hiyo ukinunua mafuta ya nyota hapa na kupatia Sultani Poda. Na haya mafuta ya nyota ambayo utayanunua shilingi 10,000 yako kwenye chupa ya milzi 100. Isipokuwa haya utakayopewa bure yako kwenye chupa ya milzi 50. Si ni bure? Bure ghali. Bure ghali. Wewe ukitaka uzuri zaidi wewe nunua tu, kwani 10,000 kitu gani? Kwa haya niliyoyazungumza, namna ambavyo mafuta ya nyota yanavyokwenda kufanya kazi, tena unapewa na Sultani Poda shilingi 10,000 kitu gani? Kwa inshallah niwaombe sasa wale ambao wameandaa shilingi 10,000 wajachukue. Wallahu waliyu tawfiqi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.